Akijidhania niko na pesa sasa nitamuweka.
Na si ulilala na mimi, si ulilala na mimi,
Eh? Sina pesa pia mimi eh.
Sasa utaanza mimi hizi drama zenu sitaki.
si ulilala na mimi. Anipe pesa.
Sasa pesa itatoka na vita.
Tulia upatiwe pesa.
Unipe pesa.
Pesa itatoka na vita.
Tulia, tulia upatiwe pesa.
Mimi hakuna mahali anaenda.
Pesa
Tulia, tulia upatiwe pesa.
Nipe pesa.
Sawa,
itatoka
Nipe pesa.
unapatiwa.
eh?
Tulia, tulia.
Nipe pesa ya kutoa mimba.
Itatoka na vita.
Tulia.
Eh?
Nitatoa mimba. Ai,
Itatoka na vita.
Tulia.
anipe pesa. Nipe pesa.
Tulia basi.
Wewe ukiniangalia naweza peana mimba eh?
Haelewi aje,
Ukiniangalia
Kwani wakupeana mimba na kaji.
haelewi aje na tuko kwa yangu na tuko na mtoi.
si ati hivyo. Huyu ni Nyarukuyu, hata labda elewi.
Hapana, mi nataka sielewi kwa nini, sielewi kwa nini
Unaelewa vasectomy? Okay, ni nini basi? Hata hiki nilikuwa tunaendea mboga, acha ende akae njaa huko.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine. Quite blessed to be having the entire family hapa, especially after whatever happened happened. Two faces are common faces that you met with and you interacted with the other time. And this other new face mwenye lazima tungesubiri tu ndio we have this follow up. Sitaongea sana. I will not judge anyone. They are all here. They can all answer their accusations. But nitaanza na madam who is the victim like always. Maybe atueleze because I believe that's the cousin and this the husband. She knows them better than we do. Shares the story more than we do. Karibu sana mami, and thank you for coming. Maybe you can take us through tu hii kesi yenu, mmekuwaje ama vitu zimekuwaje?
vitu hazijakuwa mzuri. Mimi kwanza nimechoka, nasikia tu nimechoka na hii boma. Hatujakuwa vizuri kutoka hiyo siku. Mi nilienda hata sijakuwa kwa nyumba for some time. So vile nilisikia mmeniita hapa, nikasema tu wacha nikuje. Juu mimi huyu mzee mahali tulianzana na yeye wakati tulikuwa tuna date, alikuwa mtu mzuri sana. Singejua anaweza change, alikuwa ananitreat vizuri, alikuwa ananipeleka out, alikuwa ananifanyia kila kitu. Mpaka ikafika mahali nikaamua atanioa. And then wakati tulipata mtoto ndio niliona ameanza kuchange tabia tabia hivi, anakunywa, anakuja home late, mara anachelewa, mara provide. So mi nilikuwa tu navumilia. Saa zingine hata halipi rent. Mi mwenyewe najitolea na pesa zangu nalipa rent. Akipata kazi, hajicommit kwa kazi. Anaenda anafanya kazi, ana quit. Saa zingine hata haendi, anakosa kurauka akipata kazi. Amekuwa akipata kazi mzuri sana, but kwa sababu ya hizo mapombe anakunywa, anaachana na kazi. So mi nimekuwa nikimvumilia sana. Nimekuwa good wife kwake. Lakini imefika mahali nasikia tu hii boma imenichokesha. Kusikia kwanza alilala na kazini yangu, of all the other people, unalala na kazini yangu. Hiyo tu ndio ilinifanya ni quit kwa hii boma na iliniuma sana. Kabisa iliniuma sana. Hata wewe unajua umekuwa ukinifanyia vitu mingi sana navumilia. But hii ya kazini yangu mi hapana. Hii nilisema siwezi vumilia tena. Lazima ni quit. Mi kama ni mtoto nitasimama na mtoto, nitalea mtoto kivyangu, nitajua vile nitafanya. We na wewe kazini yangu, vile nimekuwa nikikusupport. Unakuja kwangu, unakula kwangu, unatafuta kazi na kuprovidea kila kitu. Uliona unilipe tu na kulala na bwana yangu.
Nani amekwambia nataka bwanako?
Sasa wewe haujakuwa ukinionyesha unataka bwanangu, lakini mmekuwa mkicheza chini ya maji na yeye.
Nani amekwambia hivyo?
Easter vile huyu aliinsist ukuje Easter. Nikamwambia usikuje juu nimekuwa nikinotice uko na tutabia si tuzuri huko nje. Juu hata ushago hujakuwa mtu mzuri. Vile nilianza kunotice hivi hivi, nilianza kuona usikuje kwangu, but huyu aliinsist ukuje. Vile ulikuja, sasa ndio niliona after that ndio niliona matokeo yenye ilitokea. So ulikuwa unataka akuje ndio juu ulikuwa unajua kenye kinaendelea between wewe na yeye.
Hapana, si ilikuwa family meeting eh? So ilikuwa tu family.
Family meeting aje nilikuwa nimekwambia Hiyo holiday sitaki wageni.
Mm-mm. Si hadi unajua huyu ni kama
Hata hakuwa anakuja kwangu huyu, alikuwa anaenda kwa sistangu mkubwa. Sijui ni nini uliniconvince akuje. Na ukasema ni utamuendea.
Na si ni ulinipigia ukaniambia nikuje.
Mimi haikuwa ukuje, ulikuwa unaenda kwa sistangu.
Si ulinipigia? Si ni ulinipigia?
Ulipigiwa na huyu.
Mi hakunipigia.
Huyu ni alikupigia.
Wewe ndio ulinipigia.
Mimi sikukupigia simu. Huyu ndiye alikupigia simu.
Usiniambie. Wewe ndio ulinipigia.
Na ukuwe mpole kwa sababu wewe hapa Nairobi umenikosea.
Sikui mpole. Ai.
Mbona unanikosea heshima? Na wewe ndio unakuja kuingililia marriage yangu hapa, unaniharibia boma.
Shima gani? Marriage gani? Ai.
tulieni, tulieni.
Hivyo ndo watu mtu anafanyanga kazi yake after kukusupport yoyote.
Hii Nairobi ni kushare.
Yaani unaweza niambia hivyo.
Hii Nairobi ni kushare.
Unajua wewe Lilian unakuanga na tabia mbaya sana na naweza kukuchapia kwa kamera.
Mimi usiniambie.
Naweza kukuchapia kwa kamera wewe.
Usiniambie. Mi sikulala na bwanako.
Sasa hiyo mimba yako ujue kwenye utapeleka na huyu.
Atalea.
Mjue vile mtapelekana na wewe uchukue huyu umuoe ama sijui utampeleka wapi.
Atalea. Atalea.
Nilikwambia mimba hakuna, mimba hakuna,
Mimi I am tired. Nitaenda na watoto wangu na vitu zangu.
Na si uende.
Niende nianze maisha ingine.
mimba hakuna, mimba hakuna.
Si uende. Na si ufanye hivyo.
Mm?
Mimba iko si nilipata hizo ma message.
Mami, kwa tu mpole, usiongeleshe.
Afanye hivyo aende.
Usiongeleshe juu huyu ni kama dadako mkubwa, usimuongeleshe.
Wewe
Na si sasa pia yeye ananiongelesha vibaya.
haezi nipea heshima huyu, haezi nipea heshima na vile nimemfanyia vitu mingi huyu.
Mi sikulala na bwanake. Huyu bwanake ndo aseme nini? Wewe acha kunyamaza hapa wewe.
Huyu mtoto nimemsupport sana.
Shida ni gani mkubwa? Umeona sasa hapa tamaa zako ndio zimeleta issues.
Wewe sasa oya oa huyu akuwe bibi yako sasa.
Na siuongee. Siuongee.
Nimekupea yeye, mimi sitaki mambo zako.
Okay, iko aje, iko aje. Huyu anasema ati ni
Usiniite huyu, usiniite huyu. We.
okay, this young lady anadhania, anasema ati nilimpee mimba, na vile umesikia kwa dadake hapa, so sister yake anasema yeye hupenda wanaume, so hata niko sure hiyo mimba
We,
Hata kama anapenda
si yangu,
ebu
wanaume, si
si yangu,
sikia.
kusema wewe uende ulale na yeye.
eh? Na amekwambia nililala na yeye, eh?
Unalala na yeye aje na wewe ni bwana, ulikuwa bwanangu.
Hiyo mimba niko sure alitoa tu ingine, akakuja hapa kwa nyumba, akakuja hapa kwa nyumba ndo ati tu nini, akijidhania niko na pesa sasa nitamweka, eh?
Hiyo mimba ni yake. Hiyo mimba ni yake. Hiyo mimba ni yake. Na si ulilala na mimi, si ulilala na mimi.
Sina pesa pia mimi, eh?
Sasa utaanza mimi hizi drama zenu sitaki.
Si ulilala na mimi. We, hebu ngoja kwanza.
Wewe fanya hivi, jua kwenye utapeleka hiyo mimba.
Ngoja kwanza. Wewe utalea
Wewe
Acheni drama.
mimba. Utalea mimba.
Sasa mimi nakwambia, eh?
nimekuachia huyu, ujue kwenye mtapelekana na yeye.
Hana, tulia, hana
Unajua? Umesikia wewe? Wewe na wewe jua
Eti
mimba, eh?
kwenye utapelekana na mimba yake.
sina mimba. Sina mimba.
Acha
Sina mimba.
I am done with your life.
ndio
Unasema sina mimba.
Mama, endeni na huko.
Hauna, eh?
Unasema sina mimba wewe.
Sasa mimi nakwambia,
Utanipea pesa ya kutoa hiyo mimba.
Mami, tulia tu, tulia, tulia,
Utanipea pesa.
shika huyu msichana, shika huyu msichana, eh?
tulia. Mshike tu.
Utanipea. Kaa chini.
Mshike tu.
Shika huyu
Hakuna mahali unaenda.
Mami,
msichana, shika huyu msichana.
Hakuna mahali unaenda.
acha drama. Kama uko na mimba.
Nipe pesa nitoe mimba.
Ananiweka na mimi.
Nitoe, nipe pesa unadhani nitaambia mamangu nini?
Mami, tulia tu, tulia tu.
Nipe pesa. Nipe pesa.
Tulia,
Nimesema nipe
Mkubwa mshike atulie.
eh?
pesa. Nipe pesa
Tulia,
Tulia tu.
mwanaume. Nipe pesa.
Sawa, acha upatiwe pesa.
Nipe pesa.
Tulia upatiwe pesa.
Nipe pesa.
Tulia upatiwe pesa.
saa pesa itatoka na vita, pesa itatoka na
Nipe pesa.
Tulia, tulia upatiwe pesa.
vita, pesa
Mimi hakuna mahali anaenda.
Tulia, tulia upatiwe pesa.
Nipe pesa.
pesa itatoka kwa
Sawa,
Nipe pesa.
vita, eh?
unapatiwa. Tulia, tulia.
Nipe pesa ya kutoa mimba.
Itatoka na vita, eh?
Tulia.
Nitatoa mimba. Ai,
Itatoka na vita.
Tulia.
anipe pesa. Nitoe, nipe pesa.
Tulia basi upatiwe pesa.
Haya.
Tulia, tulia,
Tulia tu.
Nipe pesa. Nipe
tulia.
Tulia tu.
pesa.
Na kwani hii pesa unapatiwa?
Nasikia nipe pesa.
Ni pesa.
Nipe pesa ya kutoa mimba wewe.
Unaona tu niko na pesa ya kuku, eh?
Aende tu. Hey.
Nitapeleka mimba yako wapi? Ah, nasikia
Hiyo mimi
Tulia tu.
nipe doo.
Acha
Tulia, tulia,
Mbona
upatiwe basi.
tulia.
mnanishika? Nataka nipeleke mimba wapi?
Basi tulia akupatie.
Ai,
Tulia kwanza.
Tulia basi akupatie. Keti basi.
mtanisaidia kulea. Anipe do.
Keti kwanza.
Nipe do.
Keti upatiwe. Keti
Keti kwanza, eh.
Nipe do.
basi upatiwe. Keti upatiwe.
Ai, anipe do.
Usipigane basi.
acha vita,
Unataka how much?
Relax.
Nitapeleka mimba wapi?
Unataka how much basi?
10K.
And then
10K.
Eh,
niko pesa tu hapa, eh?
Ufanyie nini?
nitoe ball.
Sino hata anajua pesa juu kumaanisha ametoa zingine, eh?
Ah ah.
Ametoa zingine.
Achana na yeye, sawa.
Si uliniambia utalea.
Unataka 10K?
Si uliniambia utalea.
Si unataka 10K?
Sai. Eh, nataka 10K.
Cash ama M-Pesa?
M-Pesa nitumie.
Anaona tu niko pesa ya kutuma tuma hapa, eh?
Usiongee vibaya.
Tufanye hivi.
Usiongee vibaya.
Si tufanye hivi.
Sina pesa, pesa sina,
Tuchukue testing kit tununue,
Eh.
eh.
utukonfirmie.
Ni sawa.
Then tukupatie hiyo pesa unataka.
Ni pesa anataka.
Eh.
Hawa wasichana wadogo na
Mi sina shinda.
Achana na yeye.
wajua, eh?
Mi sina shinda.
Ni pesa tu ndo anataka. Anataka kwenda sherehe sherehe tu, club club.
Sherehe gani? Sherehe gani?
Si club zote unapatikananga.
Wewe kwanza huko utanipea pesa ya kutoa bomu.
Sijui huko nyumbani si umekuwa Dennis, wanasema waambie uko Dennis, eh?
Na mbona ulikuwa unalala na mimi? Na mbona ulikuwa unalala na mimi?
Nani aseme mimi sijalala wewe?
Na mbona ulikuwa unalala na mimi?
Hiyo mimba wewe ndo unajua kwa umetoa, eh?
Ah ah, tutafanya DNA.
Hakuna, mimi niko na familia, eh?
Tutafanya DNA.
Umeona niko familia, eh?
Familia gani? Familia gani?
Niko na
Mkubwa,
Uliniambia upendi bibi yako na
bibi.
achana na yeye. Kama anataka pesa achana tu na yeye.
akupei peace. Ah ah.
Aa, niko na familia,
Aliniambia bibi yake
Ataleta tu.
niko na bibi, niko bibi na mtoto.
ampei peace. Bibi mgani?
Huyu anataka kuja kuharibi familia hapa, eh?
Si uliniambia akupei peace. Uliniambia akupei peace. Mbona unanifanyia hivi?
Aa, hakuna cha pisa hapa.
Unataka nipeleke mtoto wapi?
Unavyo unataka kuniharibia mimba mbona?
Ah ah.
Hii mimba we kaa nayo kwa tumbo, kaa nayo huko kwa tumbo.
Ah ah. Nataka nipeleke hii mimba wapi na niko shule? Wewe utanipea pesa.
Sitaki hiyo mimba, eh?
Mkubwa, sawa, utapatiwa tu pesa.
Utanipea pesa. Ah ah.